Ni rahisi moyo kujawa lawama linapotokea baya.
Na mimi natamani kujua leo tuko na nani. Na leo tuna mgeni wetu kutoka mbali sana. Utamfahamu ni nani na anafanya nini hapa Tanzania. Karibu sana dada.
Asante sana, nashukuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Naamini mtazamaji anatamani afahamu unaitwa nani na ni nani. Karibu sana.
Asante sana.
Yeah.
Kwa majina naitwa Natasha Lisimo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania.
Yeah, unaposema Natasha Lisimo kuna watu wengine bado wanajiuliza ni nani yule. Nafikiri ukisema hivyo nasikia sound ile ya maumivu niache.
Yes, mwanzo nilikuwa nikijulikana kama Kajanito wa maumivu niache, maisha mapya ya furaha nianze.
Wow. Yeah. Yeah.
Lakini sasa hivi ni Natasha Lisimo. Nimeupata ufunguo, nimeupata ufunguo, ufunguo wangu ni Yesu, amefungua maisha yangu. Yeah.
Amen. Naamini msikilizaji hapo ana furaha kweli kweli. Na Natasha, watu wengi wanakufahamu enzi hizo wakati unaimba Bongo Flava.
Ndio, ndio.
Naamini yale maumivu yalivyokuacha sasa umeupata ufunguo.
Nimeupata ufunguo, naye ni Yesu.
Yeah.
Ni Yesu.
Barikiwe sana.
Asante sana.
Nimefurahi sana kukutana na wewe. Karibu sana hapa Kahama.
Asante sana.
Umeionaje Kahama wakati unafika mahali hapa?
Kiukweli Kahama ni nzuri, ni mji ambao kwanza hali ya hewa yenyewe inaniruhusu kuongea, kufurahi kama unavyoniona.
Yeah. Ndio.
Nashukuru sana, lakini kilichonileta pia ni semina, niko kwa ajili ya semina. Kwa hiyo ninawashukuru sana KKKT Agape kwa kuniona na kuamini kwamba Natasha akija hapa kwenye hii semina kitu kitakuwa kitu kizuri. Mchungaji Daniel Mono kwa kuniamini, asante sana. Yes.
Amina, karibu sana.
Asante sana.
Na unajua sasa hivi tunavyoongea namna hii, kuna mkaka mmoja kule sasa hivi anapiga magoti anamshukuru Bwana, anasema Baba asante kwa sababu yule ambaye ulikuwa umeniandalia amefika. Hebu mwambie umeolewa au bado hujaolewa?
Jamani, mimi nimeolewa na nina watoto wawili.
Oh.
Nimeshaolewa. Kwa hiyo wewe kaka ambaye unapiga magoti, endelea kupiga magoti, Mungu atakuletea wa kwako mzuri zaidi.
Na mpenzi mtazamaji wa Hayato 2 TV na unaisikiza kipindi hiki cha Njoo Tusemezane, ninaamini unapata vitu vizuri kutoka dada yetu Natasha kutoka Dar es Salaam mpaka Kahama. Yeah. Na naamini leo ana vitu vingi vya kuendelea kutuambia. Na dada Natasha, nimesikia umesema kwamba umeolewa. Unawezaje kubalance mambo yako kati ya familia, huduma na naamini kwamba una kazi nyingine pia unafanya tofauti na muziki.
Ndio, ndio, ndio.
Ya, hivi vitu unaweza kuvibalance vipi?
Kiukweli namna ya kuvibalance ni mipangilio tu. Ninaweka mipangilio, ninajua huu muda wa kanisani, kama sasa hivi niko Kahama kwa ajili ya semina, ninaweka biashara zangu katika hali iliyokuwa sawa, lakini mume wangu bwana, ninaenda zangu kwenye semina huko KKKT, ananiruhusu. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni mipango tu, kila kitu unakipanga, unakipangilia na kinakuwa sawa. Yeah.
Nafikiri tungepata muda wa kuongea na mume wako, kuna vitu fulani kama vile anavimiss kwako, maana yake muda mwingi kwenye huduma, muda mwingi kwenye mara uko studio, mara uko wapi. Unawezaje kuya balance ya mambo yakaenda vizuri na mheshimiwa akajua kwamba niko na Natasha ambaye nimepewa na Bwana?
Unajua kwanza, kitu cha kwanza mume wangu anajua kabisa nimeoa mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Ukishajua umeoa mtumishi wa Mungu, wale ambao wameoa watumishi wa Mungu ama wameolewa na watumishi wa Mungu wanaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo ni swala la kukubali. Na huyu mume mimi nafikiri Mungu aliniandalia kabisa, akasema atakubaliana na mazingira ambayo nitakuwa ninayafanya. Kwa hiyo ana miss, lakini hapo hapo anajitia nguvu kwa sababu ninaenda kuifanya kazi ya Bwana.
Amen, amen, amen. Dada Natasha, tumeona tumekuwa na changamoto, tuite kama ni changamoto kwa sababu bado inaweza kudhibitika. Tumeona kwamba kuna watumishi wengi wa jinsia kama ya kwako, nikiwa namaanisha wanawake. Mara nyingi waume zao na ndoa zao pia zimekuwa na shida baada ya huduma zao kuinuka juu. Wewe unafikiri ni shida ni nini hasa na tunaweza tukalitatuaje ili kwa wadada wengine ambao wanakuja kwenye huduma hii? Yeah.
Ninaona hawa waimbaji wanakuwa wamebeba kusudi la Mungu. Na ukiwa umebeba kusudi la Mungu, shetani siku zote anakuwa na mpango wa kuharibu ulichokibeba. Kwa hiyo shetani anachofanya ni anapiga katika swala la upande wa ndoa. Kwa maana anakuona kwenye injili tayari unawafanya watu wanamjua Mungu, akukamate wapi? Kwa hiyo katika ndoa zao ndipo anakorusha ile mishale yake.
Sasa unapopigwa kwenye ndoa na ukakutwa bado hauko imara, unaanza kumuona mbona mume wangu simuelewi, anaanza kukutatiza. Badala ya kusumbukia utukufu wa Mungu, namna gani ujiweke sawa mbele za Mungu ili injili yako unapoipeleka watu wapokee, unaanza sasa kusumbukia nani? Mume. Na hapo huyu shetani anakuwa anajua kabisa huyu hapa ni kwake. Kuna wengine wanapigwa kwa watoto, lakini wanawake wengi waga tunapigwa kwa wanaume. Kwa hiyo huu ni mpango wa shetani, na kama ni mpango wa shetani ni kujua tu namna ya kujikomboa katika huo mpango. Maana haiwezekani waimbaji wote tu eti ndoa zife, eti ndoa zife. Kwa sababu gani? Huu ni ibilisi anataka kuturudisha chini, atupake doa, tuonekane mbona sehemu fulani haiko sawa, lakini mimi naamini wako sawa, ila huu ni mpango wa shetani, lazima tuuvunje, tutafute njia na sisi wa kutatua huu mkakati wake.
Amen. Wewe umejipanga vipi kwenye hii changamoto? Tunaamini kwamba una mume, una familia, lakini pia una huduma. Wewe umejipanga vipi na unawezaje kudhibiti hii hali kwako isije katokea? Natasha yule ambaye tulikuwa tunamsikia zamani na sasa hivi tunampata Natasha mpya baada ya kuingia kwa Yesu. Unajipanga vipi hii changamoto kwako ibaki kuwa story kwa wengine, kwako isitokee?
Ni maombi tu peke yake. Ndio shida zitatokea, zinatokea, sio zitatokea, zinatokea. Kuna wakati unavunjika moyo, lakini ukijijua kwamba umebeba kusudi la Mungu, umebeba ajenda ya Mungu, unatakiwa kuwavusha watu kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Ya kubidi uombee ndoa yako, yani bidi niombee ndoa yangu, niombee ajenda niliyoibeba isije ikaharibiwa na ndoa yangu. Kwa hiyo ni kukaa tu sana magotini, na yeye Mungu atashughulika na ndoa yangu. Nilichofanya ninamkabidhi Mungu, nimemkabidhi Mungu ndoa yangu, huduma yangu, watoto wangu. Basi yeye ndo anilindie ili nisije nikaibika siku moja. Najua ninatazamwa sasa hivi na wanasubiri lini itatokea, ila ninamwamini Mungu aliye hai, Mungu aliyenifanyia mambo, aliyeyafanya makuu zaidi kabla kuzaliwa kwangu, atasimama na hii kauli yangu ninayosema sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Naamini nitashinda, sitaanguka.
Shida balaa na mikosi vitatoka wapi? Neema ya Mungu ikisimama maishani mwako. Shida balaa na mikosi vitatoka wapi? Huruma ya Mungu ikisimama maishani mwako. Shida laana bara mikosi vitatoka wapi? Neema ya Mungu ikisimama maishani mwako.
Nimeupata ufunguo, nimeupata ufunguo, ufunguo wangu ni Yesu, amefungua maisha yangu. Nimeupata ufunguo, nimeupata ufunguo, ufunguo wangu ni Yesu, amebadili maisha yangu. Na mimi nakushauri ndugu, unayepita kwenye mateso, hebu mtafute Yesu, utaupata ufunguo. Nataka nikueleze ndugu, unayepita kwenye jaribu, hebu mtafute Yesu, utaupata ufunguo. Ufunguo wa shida zako. Je, unayo tabu? Umechoshwa na matatizo ya dunia? Yesu atakufungua. Nimeupata ufunguo, nimeupata ufunguo, ufunguo wangu ni Yesu, amefungua maisha yangu. Nimeupata ufunguo, nimeupata ufunguo, ufunguo wangu ni Yesu, amebadili maisha yangu.
Shida balaa na mikosi vitatoka wapi?
Natasha wa maumivu niache na Natasha wa nimeupata ufunguo, tofauti yake ni iko wapi mpaka sasa hivi yani?
Okay, tofauti ya Natasha wa maumivu niache, alikuwa haamini. Anaamini Mungu lakini alikuwa haamini Yesu.
Yeah.
Aha, alikuwa haamini Yesu na alikuwa anaishi tu kwa kusema yaani hana ile kesho yake haijui. Haijui kesho yake. Lakini leo hii Natasha wa nimeupata ufunguo, ninaijua kesho yangu.
Yeah.
Ninajua mimi ni nani. Na ninajua agenda niliyobeba. Nimebeba nini, natakiwa nifanye nini. Ndicho kinachotutofautisha. Siogopi tena. Natasha yule alikuwa anaogopa. Ngurumo ikipiga tu, jamani, akiumwa kidogo nimerogwa. Lakini leo hii Yesu amenikomboa, kwa hiyo siogopi kitu chochote.
Yeah.
Yes.
Amen. Nimeipenda hiyo. Na Natasha yule wa zamani wa maumivu niache na Natasha huyu wa sasa hivi wa nimeupata ufunguo, unamuonaje vile anavyopokelewa na watu alivyokuwa mwanzoni na anavyopokelewa sasa hivi? Unaionaje tofauti iliyopo katika hapo?
Mwanzo Natasha ama Kajanito alikuwa akipokelewa kimwili, mtu atapenda nampenda Natasha alivyo, lakini leo hii kuna connection fulani hivi ambayo Mungu ameweka, hata mtu anijui anifahamu kwa kupitia injili ninayoisambaza kupitia uimbaji, tunajikuta tuko sehemu pamoja. Kwa hiyo ninapata simu tofauti, messages tofauti tofauti. Kwa mfano hata huu mkutano ambao nimeitwa hapa KKKT Agape Kahama, si kana kwamba kwa ajili ya walinipenda tu nilivyo, lakini kuna spiritual tunakutana, tunaishi katika maisha ya kiroho.
Yeah.
Kwa hiyo Natasha huyu roho yake, uimbaji wake unagusa roho za watu wengi, na ndio maana hata nikaonekana watu nafikiri hawanioni kama wanavyoniona. Kuna namna wanavyoniona, kuna kitu nimekibeba ambacho nikikitoa kupitia mdomo wangu ni Mungu mwenyewe sasa anagusa mtu.
Yeah.
Ndio ninayoiona.
Dada Natasha, kuna jambo ambalo linawatatiza watu wengi. Hata mtazamaji wangu ananitazama hapo, naamini mara nyingi aga linamtatiza. Wengine hadi inafika mpaka saa 8 mtu hajalala, anawaza, unakuta anawaza mafanikio. Wewe kwenye maisha yako ya huduma, mafanikio gani ambayo umeyaona kwenye huduma hiyo?
Kiukweli katika huduma yangu mafanikio ni mengi sana. Kwanza nimemkabidhi Mungu maisha yangu, nimemkabidhi Mungu kazi yangu. Yeye anashughulika na kazi yangu, mimi anashughulika na uchumi wangu, mimi nashughulika na kazi yake na huduma yake. Kwa hiyo kama ninashughulika na huduma yake, basi sijawahi lala njaa. Ninaishi vizuri, bado ninang'ara ndani ya Yesu, kwa sababu ndani yake ninapata mialiko. Hapa nimekuja kwa mwaliko. Unaona eh? Mchungaji Daniel Mono kaniita kwa mwaliko mzuri tu, lakini si hapa tu, naenda sehemu nyingi tofauti tofauti kwa sababu nimemkabidhi Mungu uchumi wangu ashughulike nao. Alafu mimi nashughulika na kazi yake. Kwa kila nitakapokanyaga kuna namna baraka anaziachilia. Napata connection tena sehemu nyingine. Unaona sasa. Kwa hiyo kupitia uimbaji wangu ninapata pesa, lakini pia ninajazwa kiroho. Yes.
Tumeona watu wengi watumishi wa Mungu anapokuja kwenye anapoingia kwenye huduma, wimbo wa kwanza unakuwa na mafuta ya Roho Mtakatifu kiasi kwamba ukiusikia mwenyewe unasikia wow, unagusa mpaka ndani. Lakini ukifuata wimbo wa pili, wimbo wa tatu, kinachobaki ni ubunifu mwingi, style nyingi, makeup nyingi, alafu mafuta ya Roho Mtakatifu hayamo. Unafikiri shida hii inakuja wapi?
Sasa hili swali umeniuliza, huu ni mtego. Unataka niongelee watu wengine, si ndio? Sijajua ni kwa sababu gani kwa watu wengine. Ila kinachotakiwa tu ni kwamba Mungu anatafutwa kwa bidii. Kuna wengine wanapopata mafanikio kwa Mungu, wanaanza kuona mbona hiki ni kawaida, ambacho mwanzo hukuwa umekiona kawaida.
Yeah.
Kwa mfano, mbona pombe kunywa si ni kawaida tu? Mashabiki wanakuja wengi, wanaosema nakupenda wanakuja wengi. Kuanguka yako kidogo tu, ulikuwa unaiheshimu madhabahu ya Mungu, lakini tayari ukiingia kanisani kila mtu anakujua Natasha, Natasha. Kwanza unaweza kuanza kuona hapa si madhabahuni tu, unaweza hata kumfyonya mtu madhabahuni. Mungu anahesabu ile pale. Mwanzo ulikuwa unakuja unanyenyekea. Kwa hiyo ninachokiona mimi ni ile style yako ya kunyenyekea ulioianza kuanzia mwanzo Niendelee nayo, nitabaki kuwa na mafuta siku zote. Niheshimu madhabahu, nichunge kinywa changu, niheshimu watu wakubwa kwa wadogo. Sio kwa sababu nimepata ndio nianze kuona huyu dogo vipi, naanza kubadilisha na namna ya kuongea.
Yeah.
Haitakiwi. Ndio nitabaki kwenye peak siku zote. Ndio watabaki kwenye peak siku zote. Mafuta yatabaki pale pale. Yes, ni ule mfumo wangu wa maisha niliouanza tangia mwanzo, hautaki kubadilika.
Tunafahamu waimbaji wakubwa kama nyie kuja kwa mji wetu wa Kahama sio kwamba umekuja kutembea tu, na ni mara chache sana kukutana na wewe kwenye daladala au kwenye bodaboda. Ni nini ambacho kimekufanya leo hii uwepo Kahama hii?
Kiukweli ni neema ya Mungu imenishukia. Nimepata mwaliko kutoka kanisa la KKKT Agape kwa mchungaji Daniel Mono. Aliguswa na huduma yangu, na pia kuna dada yangu mule anasali ambaye amempokea Kristo, anaitwa Margaret, akasema kwa nini dada yangu asije, mdogo wangu asije? Kwa hiyo imetendeka kwa baraka kubwa sana. Ndio hicho tu. Nimefurahi sana kwa mwaliko wao, ni kitu kizuri sana. Yeah.
Yeah. Watu wanakupataje ili kuweza kufika hapa Kahama? Naamini kuna wachungaji wengi wanatazama kipindi hiki, kuna watu wanaandaa warsha mbalimbali, wanatamani kwamba Natasha siku moja afike. Wanafanyaje kukupata wewe?
Okay, ili kumpata Natasha Lisimo, namba zake za simu ni 0655 7700 07. Lakini pia unaweza ukanitumia email yako katika natashalisimo@gmail.com. Instagram natumia Natasha Lisimo, Facebook natumia Natasha Trezo Lisimo, Facebook page Natasha Lisimo.
Hiyo namba ambayo umetutajia ni namba ya kwako au tunakutana na sauti ya mwanaume hapo au ya meneja? Ni namba ya nani?
Yaani hiyo ni namba ya kwangu kabisa, na hata ukaitazama kwenye usajili ni Natasha. Kwa hiyo utampata Natasha mwenyewe, utasikia hii sauti. Yeah.
Mpenzi mtazamaji, ninaamini umepata vitu vingi kutoka kwa dada yetu Natasha Lisimo, historia ya maisha yake na kazi anayoifanya. Ninaamini umekuwa na wakati mzuri wa kufahamu vitu vingi vizuri kabisa kutoka kwake. Umejifunza vitu vingi, umesikia kazi yake na huduma yake na umebarikiwa, ninaamini mpaka hapo ulipo. Na ukiwa na jambo la kutuambia katika kipindi hiki, tafadhali niandikie kupitia ukurasa wangu wa Facebook, unapatikana kwa Joram Rwassa. Ukienda Instagram unapatikana kwa Rwassa Joram. Ukienda YouTube unapatikana Joram Rwassa. Lakini pia unaweza ukanitumia message yako kwenye namba yangu ya 0763 32 37 27. Nitarudia namba ya simu 0763 32 37 27. Andika chochote, maoni yako hapo, comment yote kwa dada yetu Natasha itamfikia, na Mungu akubariki. Karibu tena kwenye kipindi kinachofuatia. God bless you.
Asante sana, umeupata ufunguo.
Amen. Amen.